Mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Na hivi sasa tuangazie taarifa ya kusikitisha ambapo wazee wengi katika vijiji vilivyoathiriwa na ukame kaunti ya Kajiado hulazimika kunywa uji uliowekewa ama uliowekwa virutubishi unaotolewa na wafadhili kwa wanafunzi katika shule mbalimbali. Katika shule nyingi za umma hasa katika kaunti ndogo ya Kajiado Kusini, wazee huonekana kwenye mazingira ya shule saa 4 asubuhi wakati uji huo unapopakuliwa ili kupunguza makali ya njaa.
Katika shule ya msingi ya Elangata Enkima, kaunti ndogo ya Kajiado Kusini, wazee waliolemewa na makali ya njaa wanapiga foleni wakitangamana waziwazi na wajukuu wao wakisubiri kunywa uji uliotolewa na wahisani. Uji huo umetolewa kama msaada kwa shule mbalimbali ili kukabiliana na tatizo la wanafunzi kuacha masomo kutokana na makali ya ukame katika eneo hilo. Mmoja wa wazee, Johnson Kuli, alisema wengi wao wanalala njaa na tumaini lao ni uji ulioimarishwa au chakula kinachopatikana shuleni.
Juu ya hii kiangazi amesidi sana. Nimeumia, ng'ombe wengi ndio wameumia, pia hata sisi ni unanchia sana. Hata sisi wasee pia inakuja tu kunywa hii uji.
Baadhi ya wazee hao husubiri hadi ya dhuhuri na kisha kujitokeza kula chakula kinachopakuliwa wanafunzi. Wasimamizi wa shule nyingi wamefanikiwa kuwapa chakula wazee hao licha ya shule hizo kupokea kiasi kidogo cha chakula.
Kama walimu tunapoenda darasani kufundisha, tunapata watoto wengi hata hawaelewi na vile walimu wanaongea, wanasema ama wanafundisha kwa sababu ya njaa. Tukifika saa 7 wengine wanatoroka wanaenda kwa mashamba ya nyanya, mahali kunavunwa manyanya ili wapate hata angalau chakula.
Imeripotiwa kuwa baadhi ya wanafunzi huja na ndugu zao wadogo ambao hawajafikisha umri wa kwenda shuleni ili mradi wapate kopo la uji. Mshirikishi wa mradi wa ukuaji wa watoto eneo la Mlima Kilimanjaro, Angela Lapesi, amesema uji huo umesaidia kudumisha wanafunzi wengi shuleni kutokana na ubora wake.
Kati ya zile kazi tunazofanya ni mambo ya masomo. Kwa hivyo tunaangalia hawa watoto waweze kuwa shuleni, na jinsi moja tunavyofanya hivyo ni kuhakikisha kwamba wako na lishe shuleni. Tumeweza kuwapatia unga ya Unimix na pia tumeweza kuwapatia chakula, githeri, mahindi na maharagwe, ndiposa wapate lishe pale shuleni. Wanapokuwa na lishe pale itaweza kuongeza attendance yao pale shuleni, waweze kuja shuleni kwa wingi ndiposa waweze kusoma.